Kwa kumbukumbu za mahakama na ambazo ziko zinapatikana kwenye mifumo yetu na masijara, kwa mwaka ulioisha 2019, mashauri yote yaliyofunguliwa mahakama za mwanzo hakuna lilovuka kipindi cha miezi 6 bila kusikilizwa. Kwa hiyo labda, ndugu mwandishi wa habari, kama kutakuwa na mashauri unayofikiri unayafahamu na yamechelewa kipindi kinachozidi kile kipindi ambacho mahakama imeweka lengo kwa miezi 6, kuanzia siku 0 mpaka miezi 6 kwa mashauri yanaingia mahakama za mwanzo kusikilizwa, tutaukaribisha uwasilishe, kwa sababu kwa sasa hatua ambayo mahakama tunashadidia ni kupunguza kipindi cha malengo ya miezi 6 kwa mahakama za mwanzo, ikiwezekana kishuke kiwe miezi 3. Kuna mahala tumefaulu, lakini tunao ushahidi kwenye mifumo yetu, kuna baadhi ya mahakama za mwanzo zina mashauri 0 kwa siku. Kwa hiyo na kwa sasa kingine tunachohimiza wale wadawa wanaofungua mashauri mahakama za mwanzo, wanapoweza ni vizuri wafike wafungue mashauri na kuwa tayari kutoa ushahidi siku hiyo na kuwasilisha mashauri, kwa sababu ufunguaji wa mashauri mahakama za mwanzo hauna urasimu kama utaratibu zinazotumika mahakama za wilaya, mahakama za hakimu mkazi na mahakama zingine za juu, ambako kuna taratibu za kuwasilisha hati alafu ile analalamikiwa kuwasilisha majibu. Lakini mahakama ya mwanzo inaruhusu malalamiko yanapofika na kufunguliwa, basi wadau wanapokuwa tayari yanaweza kusikilizwa siku hiyo. Kwa hiyo hili nafikiri ndio eneo ambalo mojawapo hata ukiangalia kwenye tunapoenda kwenye maadhimisho haya, kwa upande wa mahakama zetu tunasema ni kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri ya uwekezaji na biashara, mashauri kutoka mahakamani muda mrefu. Ni jibu na hili la Helen Mwango ambaye anaomba ufafanuzi juu ya kufunguliwa kwa mashtaka kwa hati ambazo zina baadhi ya washtakiwa huku wengine hawajakamatwa. Nafikiri wote mnafahamu kwamba taratibu za kufungua mashtaka lazima zifuate sheria, na yapo mambo ya msingi ambayo mahakama inazingatia kuhakikisha shauri inafunguliwa. Kwa kesi za jinai ni kupatikana kwa hati ya mashtaka kusajiliwa mahakamani, na inaposajiliwa kuna vitu vingine ambavyo mahakama ikishajiridhisha inatosha kwa shauri hilo kufunguliwa: kuwepo kwa mshtaki na kuwepo kwa washtakiwa, kuwepo kwa maelezo ya kosa na sheria iliyovunjwa na maelezo ya kosa lilivyovunjwa. Na taratibu zetu zinaruhusu vile vile kwa kesi ya jinai inayofikishwa siku ya kwanza, kabla inajitosheleza na hati ya mashtaka ikasomwa na mshtakiwa akaitwa kukiri, na taratibu zinaruhusu na sheria inaruhusu kwa yale makosa ambayo sio ya kusikilizwa na mahakama kuu au ambayo kusikilizwa kwake mpaka uchunguzi wa awali ukamilike, basi kuna summary procedure ambayo mshtakiwa kama atasomewa na kukiri, mahakama inaweza kuendelea kupokea maelezo ya kosa na kutoa adhabu. Lakini wajibu wa kuwasilisha mashtaka sio wajibu wa mahakama, na mahakama hairuhusiwi na sheria kuanza sasa kufanya kazi kwa kudhania na hisia kwamba watakuwa ni washtakiwa wapi. Kwa hiyo ndio maana vile sheria inayoongoza taratibu za ukamataji, upelelezi na uendeshaji wa mashtaka, sheria mwenendo wa mashauri ya jinai au Criminal Procedure Act, imeweka hizo taratibu zote, na kizuri ni kwamba pande zote mbili, jamhuri pamoja na mshtakiwa, pale kuna upande unafikiri hati ya mashtaka ina dosari za msingi, unayo haki ya kutoa hoja mahakamani Kupinga kuwepo kwa hati ya mashtaka iliyo na dosari. Na ni kati ya maeneo ambayo tunasema mahakama yote ambayo ina mamlaka ya shtaka iliyowasilishwa mbele yake inaweza ikasikiliza hoja na kuitowesha, nafikiri strike out hati ya mashtaka na kuachia washtakiwa. Kwa hiyo mengine nafikiri sasa ni taratibu zinazohusu vyombo vingine, lakini mahakama kama mahakama kwa mujibu wa katiba na kwa sheria mbalimbali zinazoiongoza kutenda haki, kusikiliza mashauri, haiwezi ikaenda kinyume na mamlaka yalivyowekwa na sheria.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.